Kuanzia mstari wa 9, na ukifika unasema amen. Nimesema ni Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 9. Neno la Bwana, ukifika sema amen. Na tusome. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 11 zikiniinamia. Urudira hau. Kama uko na Biblia yako weka nini? Underline that word. Zikiniinamia. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu kilileta shinda juu ya Yusufu, ni ndoto ililete shinda. Asifiwe Bwana. Huyu Yusufu alilelewa katika nyumba ya Yakobo, ya Yakobo. Bwana asifiwe. Na walikuwa wamezaliwa vijana wengi. Bwana apewe sifa. Na huyu Yusufu alizaliwa akiwa kitinda mimba. Kwa hivyo wale wengine wote walikuwa mbele zake. Bwana apewe sifa. Na katika hali yake ya kuzaliwa akiwa mdogo, kwa hivyo vijana wakubwa walikuwa wanapewa kazi ya kuenda kuchunga ng'ombe, mbuzi, ngamia. Asifiwe Bwana. Na akiwa mdogo alikuwa anaagizwa na baba yake na mama yake wampelekee chakula katika kufanya nini? Kuchunga. Bwana apewe sifa. Na akiwa mdogo hivyo, nduguze ama brother zake wakashikwa na roho ya wivu. Bwana apewe sifa. Wakaanza kukimbizana na yeye. Ukisoma hapo kuanzia utasikia ya kwamba kwa sababu Yakobo, Yakubu aciarire mukuru, alikuwa anaangalia huyu mtoto vizuri, alikuwa anamtengenezea kanzu vile anaenda akifanya nini, akikua. Bwana apewe sifa. Lakini shetani wa wivu akaingilia kati. Mwathani agocwo. Wengi wetu sio ati kama tulifanya vibaya, lakini ni pepo ya wivu iliinuka, nyota zetu zikaibiwa. Bwana apewe sifa. Nataka uone Yusufu hana ubaya na mtu. Yusufu ni mtoto mdogo, ako na moyo wa kupendeza. Ukisoma maandiko alikuwa kijana mrembo. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Bwana apewe sifa. Kwa maumbile alikuwa sawa. Hata akitembea hivyo unaona hiyo ni kijana barubaru. Bwana apewe sifa. Lakini shetani wa wivu akatazama nyota iliyokuwa ndani ya Yusufu. Bwana apewe sifa. Labda naongelesha mtu ambaye nyota yake imekuwa katika hali ya kukimbizwa asubuhi, usiku, hata ukiwa kwa kitanda unaota tu ukikimbizwa. Bwana apewe sifa. Yusufu akawa mtoto mzuri. Nataka uone alikuwa anatumwa na baba yake. Na siku moja, mara ya kwanza akapeana ndoto ya kwanza. Sasa hii ilikuwa ndoto ya pili. Na akasimama akawaambia ndugu zake wakiwa hapo pamoja na baba yake na mama yake. Akawaambia, tazama nimeota ndoto. Bwana asifiwe. Kuna mwini ũmwe wainire akiuga, kĩroto gĩ thĩna nĩgĩatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri. Ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete we, andũ amwe no magũtĩrie. Mwathani aheo ũgoci. Tũtĩrĩtio nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ matĩrĩtio. O mũndũ haha angĩruta wĩra wake no arie ndanatĩrio. Bwana apewe sifa. Unapanga mpango vizuri na unainua mbinu na unaanza hatua ya kwanza kwa sababu umeota ndoto. Asifiwe Bwana. Lakini siku ya leo, haleluya, this is the day. Kuna nyota ya mtu itang'aa pahali, kuna biashara ya mtu itang'aa pahali katika jina la Yesu, kwa sababu nyota zetu ni lazima zing'ae. Pigia Yesu makofi mazuri. Yusufu akiwa katika hali ya kupelekea brother zake chakula, hebu imagine wanampangia mabaya na anawaletea chakula. Bwana asifiwe. Toka wathiĩrĩirwo nĩ gwĩka andũ wega, ũkamaheaga mbia magatwara kwa aganga. Bwana asifiwe. Huyo hakuwa na hatia, alikuwa amepakiwa chakula vizuri, anateremuka, na wakiwa mbali wakamuona na wakatazama, wakasema ndio ule mwenye ndoto ndiye anateremuka, na tupange.
Akawaambia, nimeota ndoto nikaona. Bwana asifiwe. Hebu turudie hapo. Ati akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikininamia. Bwana asifiwe. Shida haikukuja pahali pengine, hapo tu nyota, akaona jua na nyota zikiinamia nani? Yusufu. Na kwa sababu brother zake walikuwa na hekima, wakajua he, kumbe Mungu anaongea, wewe utainuka kwa level ingine ya juu, sisi na ni wakubwa wako tuwe tukitumika chini yako. Wakasema no. Bwana asifiwe. Nataka ninene na wewe ambaye hata kuzaliwa kwako nyota yako ilikuwa inang'aa saa zote, lakini kuna shetani alitazama akasema kana gaka nĩ kogĩ mũno, no ũgĩ ũcio ndauga gũtirĩ handũ ũgũthiĩ. Semeni shetani ashindwe. Unajua tumezaliwa na nyota zingine. Hapa kumejaa wachungaji, hapa kumejaa manabii ambao wanaweza tabiri mpaka nchi ibadilike, lakini kuna pepo ili hapa ikasema hii nyota nitaipima. Semeni nyota zetu hazitapimwa. Halo, sema nyota yangu haitapimwa. In the mighty name of Jesus. Wakati aliwaambia hivyo, wakasemezana. Wakati aliwaambia tu ndoto tu, akawaambia nimeona jua, mwezi zikiniinamia. Wakajua he, Mungu anaongea kuhusu destiny yake ni kubwa na atakuwa juu ya wale wengine. Wakajua sio wewe. Bwana asifiwe. Wewe ambaye umekuwa ukipitia katika hali ngumu, unajaribu kusimama kimaisha, unakuta ni kama ukuta unapiga. Bwana pewe sifa. Kumbe ni shetani aliona nyota ndani yako. Haleluya. Akajua hii nyota hakuna pahali itaenda, lakini jina la Yesu liko na nguvu kushinda majina yote. Asifiwe Bwana. Wakati Yusufu akawaambia hivyo, tusome 10. Akawaambia baba yake, ndugu zake, baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Nataka uone. Bwana asifiwe. Wakati tu aliwaelezea hivyo, wakawa na hekima ya hali ya juu, wakajua vile Mungu anaongea. Mpaka baba yake akamuuliza, je, unataka kusema mpaka mimi na mama yako mpaka nchi tutakuinamia? Bwana asifiwe. Nataka utazame maisha yako vile imekuwa, kuanzia masomo yako, kuanzia ile kijiji uliozaliwa, umekuwa ukipitia katika hali ngumu kwa sababu uko na nyota. Haleluya. Ngoma ndarũaga na mũndũ ũtarĩ kĩndũ, aragĩũka kũiya kĩ? Bwana asifiwe. Kama hawezi kimbizana na wewe ukiwa huna kitu, anakuja kuiba nini? Bwana apewe sifa. Lakini mtu yeyote ako na nyota ambayo inang'aa, ni lazima shetani akimbizane na yeye. Lakini siku ya leo, mbio yote ambayo tumepelekwa na shetani ya kutuzuia tufikiane katika hatima zetu itafika mwisho katika jina la Yesu. Haleluya, piga Yesu makofi mazuri. Wakati baba yake aliongea hivyo, akamwambia nyamaza. Sijui ni akina nani wamekunyamazisha. Unajua tumenyamazishwa na mambo mingi. Labda katika hali yako ya kunyamazishwa nyota yako ising'ae, walikuendea kwa waganga. Wengine wakafanya vituko zao, wengine wakafanya witchcraft prayers, wakalaani nyota yako. Haleluya. Mwathani agocwo. Nataka uone huyu ni baba yake mtoto, lakini maandiko inasema amkamkazia macho, akamwambia unasema nini? Haleluya. Sijui nyota yako ilipimiwa wapi. Mwathani agocwo. Labda ulikuwa muombaji, wewe ni nabii, lakini hujui nyota yako ya unabii ilinyamazishiwa wapi. Bwana apewe sifa. Wengine nyota zetu za ndoa zimekuwa zikinyamazishwa. Ukijaribu kufanya vizuri, ndio mambo mabaya inainuka. Haleluya, asifiwe Yesu. Lakini siku ya leo, haleluya, Bwana apewe sifa. Manabii wanarejeshewa nyota zao. Hey, wachungaji wanarejeshewa nyota zao. Nataka Nyota huwa inakimbizwa sana. Siku moja kumbe shetani alikuwa anataka kumaliza nyota. Nilikwambia siku moja nilishikwa, siku yangu ya kwanza kukaa sel, na sikuwa nimeiba. Wachungaji wa kijiji ya Kasarani wakashikana, na saa hiyo hatukuwa na kanisa, tunaenda kanisa Kariobangi. Wakasema tunatoa washirika kwao tunawaleta, na saa hiyo tunasomea kwa nyumba yangu ushirika. Nilikuwa nimeweka soko wakati ule, nilikuwa mama soko wakati ule. Nilikuwa nimeweka soko hapo stage kwa Kamoti, wale anajua Kasarani. Mimi niliona askari wamekuja. Nikashindwa he, na nilikuwa napika githeri. Kwa hivyo nilikuwa nafikiria ninashikwa kwa sababu nilikuwa nauziwa bao za wenyewe. Napika nazo githeri. Bwana asifiwe. So nilikuwa nafikiria kai siraiwo ndirareherwo. Bwana asifiwe. Si unajua wale watu hupika githeri. Sasa nilikuwa napika githeri roleja mzima ile ya tume togis. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa nanunua bao zile za mjengo. Sasa napika githeri, naiuza sukuma, kila kitu. Mimi nikaona wazee wamekuja. Habari mama? Nzuri. Tunaona ni kama wewe tuliambiwa tushike, tunaona kama sio wewe. Nikamuuliza, nimefanya nini? Bwana asifiwe. Imesemekana unatoa washirika kanisa zao na walete yako. Nilicheka nikamwambia sina kanisa, Bwana apewe sifa. Na ukweli Bwana apewe sifa. Ni ushirika tulikuwa tunasoma. Ilikuwa kitu 205. Bwana apewe sifa. Wakaniambia panga kasoko kako utukute huko kwa station. Na nikaenda nikafungiwa nikalala. Sasa Reverend akakuja usiku. Kukuja usiku hakukubaliwa aingie. Akaambiwa kuja kesho asubuhi. Si lazima niletee kachai. Kuniletea kachai na yeye ndani. Bwana asifiwe. Kumbe ni nyota ilikuwa inakimbizwa. Mwathani agocwo. Ninakupa hiyo ujue vile shetani hukimbiza nyota. Kumbe ni nyota ilikuwa inafanya nini? Inakimbizwa. He, wakati nilisikia ameshikwa, hata mbeleni sikuwa nimestuka. Swali iliyokuja kwangu nikasema watoto wangu nitawaachia nani? Nikaanza kulia hapo. Saa hiyo nilikuwa na watoto watatu. Abi hakuwa amezaliwa. Kuna mtoto Mungu alinipea. Na tukakaa naye, hata hawa wakubwa walikuwa wanajua ni sister yao. Bwana asifiwe. Na nikihama huku nilikuwa na yeye. Bwana apewe sifa. Wakati ule nikashindwa hawa watoto wangu watatu nitawaachia nani? Nikaanza sasa kulia. Hofu ya mama ikakuja. Bwana apewe sifa. Kwa sababu si nikishikwa na baba yao ashikwe watakaa wapi? Hiyo swali ikakuja nikaanza kulia. Wakati nilikuwa nalia, Mungu akaniambia sio wakati wako wa kupotewa na nguvu. Stand still. Nilisikia hivyo. Machozi ikakauka hapo hapo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nataka nikuonyeshe vile nyota hukimbizwa. Shetani alikuwa anaona siku ya leo hungeniona. Asifiwe Bwana. Singekuwa nikihubiri. Lakini wacha nikuambie vile Mungu hufanya kazi. Na wacha nikuambie ũngĩiya na mũthigari no arĩkumbũra. Bwana apewe sifa. Wakatuita wakatuambia hii kesi yenu tumepewa 10,000. Na akina nani? Na wachungaji. Sasa mfanye hivi mjue vile mtafanya mrudishe pesa zao. Naye ule tulikuwa na yeye alikuwa anaitwa Apostle. Sasa kwenye tulikuwa tunatumikia Mungu. Akasema hakuna hata nduru nitawapea, wapeleke kesi mbele. Bwana apewe sifa. Lakini wanaotumikia Mungu na kulilia nyota zao ni lazima zing'ae. Siku ya leo simeng'aa. Pigia Yesu makofi mazuri. Tulikaa sel, mimi nilikaa siku mbili na yeye reverend moja kwa sababu silikuwa nimelala. Sasa tukatolewa hiyo siku nyingine. Bwana apewe sifa. Na hakuna kitu tulitoa. Bwana apewe sifa. Wacha nikwambie vile shetani huwa anakimbiza nyota. Labda umekuwa ukipitia uchungu kama ule nilikuwa napitia, kumbe ujue ya kwamba ni nyota inatafutanwa nayo juu yako. Asifiwe Yesu. Mwathani agocwo. Ujue kuna kitu shetani ameona ndani yako na anataka usipokee. Bwana apewe sifa. Halo? Mwathani agocwo. Ndio mnaonaga saa zingine mnaweza shika pastor na tulia hivyo. Kwa sababu ninajuaga kila ni siku moja atakuwa pastor. Wacha nikupe Hiyo atakuwa nini? Na ndio unaonaga shetani anampenda sana sana. Bwana asifiwe. Hata kabla sijamzaa nilikuwa Mungu amenielekeza na akaniambia. Bwana apewe sifa. Na Mungu anajua hivyo. Hakuna mtoto wangu nazaaga bila kujua ninazaa nini na ataitwa nani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati unaona mtu anapitia katika uchungu, ni nyota inakimbizanwa nayo ing'olewe. Bwana apewe sifa. Lakini siku ya leo nataka kukunenea maneno yale ndio ujue ya kwamba wakati unapitia katika mazito, wengine huwa tunapitia uchungu wa kukataliwa, kumbe ni nyota yako shetani anataka kuipima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninatia mtu nguvu nikikupea ushuhuda huo, nikwambie ni kuvumilia katika Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, tusome neno la Bwana. Haya, tulikuwa tumefika 10, tusome 11. Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Bwana pewe sifa. Wakati walisikia vile, wao wenyewe wakajua hapa kuna kitu. Bwana asifiwe. Kuna kitu, Mwathani agocwo. Na wakaamua huyu hata tutawala. Sijui ni akina nani waliona nyota yako na wakasema hii nyota haitaendelea. Bwana asifiwe. Watu wengi siku hizi huwa tunazuiliwa na maneno huwa inatamkwa na wenye wivu. Wengine ni madhabahu ya kuzimu, wengine ni mipaka waliwekewa. Haleluya, Bwana pewe sifa. Lakini siku ya leo tunavuka. Hey, haleluya! Natangaza uvuke hiyo mipaka uliwekewa, vuka hiyo mipaka uliwekewa. Natangaza uvuke katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Turuke tuende 18, 18, the same chapter. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Nataka uone vile shetani ako na uchungu na nyota. Sasa wameenda kuchunga na wakaenda Shekemu. Katika hali ya Yusufu mtoto mzuri ambaye husikiza na kutii, akatumwa. Bwana apewe sifa. Hebu turudie hiyo verse 18. Wakamwona toka mbali. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walimuona akiteremka akiwa mbali. Maandiko inasema vizuri ati na kabla hata wakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Bwana apewe sifa. Sijui ni akina nani walifanya shauri waue nyota yako. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wanatazama wanaona, na huyu atakuwa mchungaji ambaye ataeneza injili na waliofungwa watafunguliwa. Wakaamua wakuue. Haleluya. Hautakufa. Natangaza hautakufa kabla Mungu atimize ndoto zako. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka uone wameanza kupanga na wakamuonea mbali, wakasema na tushauriane, wakashauriana na tumuue. Bwana apewe sifa.
Wakikuonea mbali, ndiye ule bwana wa madoto. Labda ulibatizwa, kazi yako ni kuhoya, ndiye ule mwenye kuomba kuomba anatupigia kelele huku. Haleluya, halo. Wakikuonea mbali, hata ukipita wanasema ndiye ule mnabii, anasemanga ni nabii, ndiye huyo unamuona vile anapita. Haleluya, asifiwe Yesu. Labda ile jina walikubatisha ni ya kwamba unajua watu tukiokoka na tutumikie Mungu tunaitangwa wajinga. Sijui kama wewe umeshaitwa mjinga. Mimi hata si moja ama mbili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama watakubandika majina, kile nitakutia moyo nayo ni uzidishe kutumikia Mungu, kwa maana katika kutumikia Mungu ni lazima ukombolewe. Piga Yesu makofi mazuri. Tusome 20, turudie. Ehe. Nataka uone 19b. Tazama yule bwana wa ndoto anakuja. 20. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, na nasi tutasema mnyama mkali amemula, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. He, nataka uone. Bwana asifiwe. Wakapanga immediately na wanaletewa chakula. Imagine. Labda wanaokusukuma ni wale ulisaidia, wale ulishikilia wakiwa katika hatari, wakaibuka na ushindi. Hao tu ndio shetani anatumia. Bwana apewe sifa. Nataka uone ni chakula wanaletewa, lakini wamesemezana tumuue. Bwana apewe sifa. Na unasikia vile wanasema mpaka kinyorori, wacha tumuue tuone ndoto zake zitampeleka wapi. Hey, asifiwe Bwana. Sijui ni akina nani wamekupangia vibaya, ati wacha tumuue tuone kana atatumikia Mungu. Bwana apewe sifa. Siku ya leo ni kukata kauli. Ambia mwenzako, salimia mtu mwambie ni kukata kauli. Mwire ni gũtua itua, ona mauga atia, ona mathiĩ na mbere gũgũkĩrĩra, ona mathiĩ na mbere gũkũigĩrĩra igenyo, ĩra ũcio ũngĩ tua itua. Halo, mwĩre tua itua riumanĩte na kũrĩ Ngai. Hũrĩra Jesu rũhĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nataka uone vile Yusufu amekimbizwa. Wewe ndiye Yusufu wa leo. Uliokoka, wakaanza mbinu ya kukumaliza. Wewe hautakufa. Halo? Sijui kama kuna mtu anasikia vile ninasema. Wewe hautaisha. Wewe hautakufa kabla Mungu atimize ndoto yake juu yako. Hata kama wameinuka kiwango gani, hata kama walienda wapi, nguvu za Mungu zimeshinda uganga, nguvu za Mungu zimeshinda mipaka yote katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tuendelee na neno la Bwana, tumefikisha 20. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojapo, nasi tutasema mnyama mkali amemula. Nataka utazame uone vile nyota inaleta nini shida. Wakapanga tutamuua, tuende tuseme mnyama mkali amefanya nini, amemkula. Sijui ni mangapi wamekupangia, sijui ni siri gani wamepanga ili wakumalize kiroho, ili wakumalize kibiashara, ili wamalize ndoa yako. Nataka ninene mtu, haleluya. Bwana apewe sifa. Nataka ninene mtu, wewe ambaye umekimbizwa kibiashara, wewe ambaye umekimbizwa kindoa, nataka nikutangazie ndoa yako haitaisha, ndoa yako haitaisha, familia yako haitaisha, biashara yako haitaisha, utainuka kwa level ingine. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka tusome neno la Bwana katika Luke, tumalizie Luke chapter 2. Naongea kuhusu ndoto, nyota. Luke chapter 2. Hiyo ni kitu ambacho tulisomewa Sunday school, lakini ni kutia muhuri yale maneno ninanena siku ya leo. Luke chapter 2 verse 19. Ukifika unasema amen. Na tusome Luke chapter 2 verse 19. Haya, nani nitasoma? Tuanzie 17.
Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa haya walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. 20. Wale wachungaji wakarudi huku na wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Bwana apewe sifa. Huyu ni mtoto Yesu alizaliwa. Wakati amezaliwa, I think hata sekunde haikuwa imepita, wachungaji wakatazama nyota imewaka ikiwaelekeza Bethlehem Juda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu kuna mtu tofauti na wengine amezaliwa. Bwana apewe sifa. Nataka uone vile nyota hung'aa, inaita mpaka wengi. Bwana apewe sifa. Wacha kujiuliza ninakimbizwa kwa nini? Kwa sababu hata wachawi wanajua wewe ni nani. Halo? Ukitembea hivyo wanajuaga wewe ni nani. Wakati umekaa hivyo katika biashara yako, wachawi na waganga wanajuaga wewe ni nani. Hawa wachungaji wakiwa wanachunga, wakatazama nyota inawaelekeza Bethlehem Juda, kuna mtoto amezaliwa ambaye ni mtoto tofauti na wengine. Bwana apewe sifa. Na katika ile hali kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa anatumika katika wakati ule. Nataka uone mfalme akaanza mbinu ya kuua mtoto. Na ni mtoto wa second. Bwana apewe sifa. Mtoto ambaye hata ametoka tu kwa tumbo ya mama yake amelia, nyota imeng'aa. Mfalme Herode akajua huyu, halo, huyu ni lazima nijaribu nyota hii niing'oe. Wakati hawa wachungaji walionyeshwa nyota inang'aa Bethlehem Juda na wakaelekezwa na Mungu waende mpaka kwa hori ya ng'ombe, watapata mtoto ambaye amezaliwa pale. Bwana apewe sifa. Wakaanza safari. Kumbe Herode, halo, haleluya.
Amen.
Maherode ni wengi wanatafuta kila siku na lingine. Bwana apewe sifa. Wakajua kuna mtoto fulani amezaliwa pahali. Wakati ulizaliwa, shetani alijua wewe ni nani. Wakati uliokoka, alijua wewe ni nani. Bwana apewe sifa. Akaanza mbinu kukimbizana na wewe. Wakati hao wachungaji walielekezwa na malaika wa Bwana, naye Herode akawaambia, endeni muinamie huyo mtoto, mkijua mahali alipo mkuje munijulishe, nami niende nimuinamie. Hao wachungaji wakanenewa na Mungu. Bwana apewe sifa. Msirudie ile njia mmefanya nini? Mmekujia. Nataka uone vile nyota hukimbizwa. Hii nyota ni ya mtu tu amezaliwa on the dot. Shetani amejua kuna kitu tofauti imezaliwa. Bwana apewe sifa. Huyu mtoto hata hajui kuongea, na mfalme amestuka kwa sababu already alihisi kuna mwingine ako na nguvu kunishinda. Bwana apewe sifa. Akaanzana na mbinu ya kumumaliza. Tusome neno la Bwana tuendelee. 20. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Bwana apewe sifa. Wachungaji kwa sababu walikuwa wameelekezwa na malaika na walipeleka zawadi za kila aina, wakafanya vile malaika wa Bwana aliwaagiza. Bwana apewe sifa. Wacha turuke tuende the same chapter, tusome 51. 51. Haya, na nitasoma. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Miriamu mama yake aliongeleshwa na wachungaji, kuna maneno aliweka nini katika moyo. Bwana apewe sifa. Wakati Lazima utii na usikie sauti ya Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati Mariamu alisikiza vile wachungaji ambao walikuwa wameongozwa na malaika walimwambia, neno la Bwana linasema aliweka yale maneno kwa moyo. Bwana pewe sifa. Haleluya.
Amen.
Sijui ni siku gani ulielekezwa ukaona kama si Roho amenena. Salimia mtu mwambie ni lazima tutii Bwana. Asifiwe Bwana. Bwana pewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mariamu wakati alinenewa na wale wachungaji, si tunaibaga haleluya mori, si mnakumbuka vile tulikuwa tunaimba? Wakati walinenea Mariamu, aliweka ile maneno kwa moyo. Bwana apewe sifa. Na sisi Mungu atusaidie. Na ukiendelea na neno linasema, naye mtoto Yesu akakuwa akipendwa na watu na wanadamu, akipendwa na Mungu na wanadamu. Kipawa ama nyota yako itang'aa ukikubali kutii na kusikia vile Bwana ananena juu yako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Asifiwe Yesu. Siku ya leo nataka nikwambie ya kwamba hata kama ulifungwa, nyota yako ikatekwa nyara, siku ya leo kuna ufufuko wa Bwana. Natangaza siku ya leo kuna ufufuko Bwana ataachilia. Nataka ninenee mtu ambaye anaona kama hawezi. Labda unaona kama huwezi kwa sababu nyota yako ilitekwa nyara. Ni mwe kule andũ metongagia na nyota cia andũ. Mnajuanga hivyo? Akateka tu nyota yako hivi, akajua huyu nyota yake ni ya kung'aa, akaiteka nyara. Haleluya! Hata kama waliteka nyota yako, hey, Bwana apewe sifa. Haleluya! Naongelesha mtu, pigia Yesu makofi mazuri. Hata kama walichukua nyota yako, wanajitajirisha nayo, sasa tunaing'oa mikononi mwao, twasema ing'oke, twasema nyota zetu mahali zimepingwa, mahali zinajitajirisha na wengine, twasema zirejee. Nataka nikunenee, nikuambie wewe ambaye Bwana ameita, ukiwa mchungaji, nyota yako ya uchungaji nasema ing'ae. Pokea nyota yako iliyotolewa ndani yako na maadui, nasema ing'ae, kurejee katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wengine nyota zetu za ndoa zinajifurahisha na wengine,